Majina ni Fortius Rutabingwa, mkuu wa kitengo cha utafiti cha Orbit Securities. Orbit Securities ni kampuni ya wakala wa soko la hisa. Na tumekuja kwa mara ya kwanza kwenye maonyesho ya kimataifa hapa Geita. Huu mwaka wa pili amekuwa ya kimataifa, sisi tumeshiriki kwa mara ya kwanza mwaka huu. Na dhumuni letu lililotuleta hapa Geita sasa ni kwa pande mbili. Upande wa kwanza ni katika kuleta elimu au kuwaelimisha washiriki wa maonyesho au wanaotusikiliza juu ya fursa zilizopo kwenye soko la hisa au kwenye soko la mitaji, kwenye upande wa uwekezaji wa kwenye hisa na kwenye upande wa hatifungani. Kwa sababu tunajua watu wanaoshiriki sana kwenye hizi biashara za madini wengi huwa wanapata pesa nyingi kwa ghafla au kwa mkupuo. Kwa sasa tunaonyesha ni fursa zipi ambazo wanaweza wakaweka pesa zao salama wakaziwekeza wakati wenyewe pesa ziko salama, lakini wakawa wanaendelea na miradi yao ya madini. Hiyo ni upande wa kwanza. Na mwitikio kwa kweli tumekuta kwamba haya maarifa sio hayajulikani sana. Ni kweli watu wengi hawaelewi kabisa au hawana ufahamu wa kutosha kuhusu hizi fursa ambazo ziko kwenye soko la mitaji. Sasa sehemu ya pili kubwa ambayo na yenyewe tulikuwa tunaisisitiza ni kuhusu sasa wachimbaji wadogo au wa kimo cha kati ambao wana ndoto za kukuza miradi yao, kwamba badala ya kutegemea kupata labda mitaji kutoka kwenye banking sector, ni fursa zipi ambazo ziko kwenye soko la mitaji, kwa sababu uwekezaji wa kwenye soko kwenye migodi ya madini ni uwekezaji ambao ni unahitaji mtaji mkubwa na mtaji wa muda mrefu. Kwa sasa tunajaribu kuwaelimisha ni jinsi gani wanaweza wakajiorganize wakaungana, au hata kama ni mmoja na viwanja kadhaa, jinsi ya kuviorganize, kuvifanyia survey, ukajua investment expenditure inayohitajika. Sasa sisi Orbit kazi yetu ni kukushika mkono, ni jinsi gani tukulete kwenye soko la mitaji ili uweze kupata mtaji wa kudumu na wa muda mrefu. Sasa ndio yalikuwa madhumuni yetu makubwa, na tumewapata wachache, tumejaribu kuongea nao, inaonekana haya maarifa bado kidogo sio makubwa sana, lakini mwitikio tumeuona kwamba kumbe huu ni mwanzo na tunatakiwa kuendeleza sasa. Kwanza sasa kutembelea kama ni kampuni moja moja, na tumejiunga kwenye vikundi vyao vya wachimbaji ili tuendelee kutoa hii elimu sasa, ili sasa soko la mitaji la Tanzania liweze kweli kufadhili hii sekta muhimu sana ambayo ni muhimili mkubwa sana wa uchumi wa Tanzania. Tumeweza kujua kiu iliyopo ya maarifa. Sasa tunaenda kujipanga ofisini, hatutakuwa tunasubiri kila mwaka kuja kwenye maonyesho, isipokuwa kwa sababu tumejua umoja wao, vikundi vyao. Sasa hivi tunaenda kuandaa program ambayo sasa tumekuwa tunaangalia tuwatembelee watu gani kwa muda gani, ili hii elimu sasa waweze kuipata kwa kina, waweze kujua hata hiyo safari ya kwenda kwenye soko la mitaji ni vigezo vipi vinahitajika na utayari gani wanaotakiwa kuwa nao wao, ili sasa kuweza kushiriki kikamilifu kwenye soko la mitaji katika kuendeleza zile ndoto zao. Kwa sababu huu ni mwaka wa 6 maonyesho yanaendelea, unaweza kukuta kampuni inaitwa wachimbaji wadogo. Sasa hutaki kuwa mdogo miaka yote. Natakiwa sasa mashindano yanavyoenda at least ifike mahali ile ambayo ilikuwa ni kampuni ndogo imekuwa ya kati, na zile kampuni zilizokuwa binafsi pengine zenyewe zifikie sasa ishakuwa kampuni ya umma. Kwa sababu hiyo, licha ya kuwafanya wao wenye hiyo migodi kuweza kukuza kampuni zao, ni kwamba watauza hisa kwa umma. Kwa hiyo hata mtu mwingine ambaye hayuko kwenye machimbo anaweza akaamua kushiriki kwenye hii sekta kwa kununua hisa ambazo ziko kule sokoni. Kwa hiyo ukakuta sehemu kubwa sasa Watanzania angalau na wenyewe wanaumiliki kwenye hii sekta muhimu ya madini hapa nchini. Wanakuwa wameshakuwa kwenye sifa kama ile corporate structure ya kampuni ya kuwafaa sasa angalau wanaonekana, ile visibility inaongezeka. Kwa hiyo kwenye soko la mitaji tutaendelea kuwapa utaratibu wa kupata mitaji ya muda mrefu. Lakini vile vile kwa sekta ya kibenki sio kwamba wataacha pembeni moja kwa moja. Ile working capital, ile mtaji wa muda mfupi wataendelea kuupata kutoka kwenye banking sector. Na watakuwa ni rahisi sana kuupata kwa sababu tayari wameshakuwa na corporate structure ambayo iko ina uwazi na transparent, inasimamiwa na masoko ya mitaji ambayo sasa inawafanya waweze kukopesheka zaidi hata kwenye mikopo ya muda mfupi ambayo wanaweza kuwa wanahitaji. Kwa serikali kwanza nashukuru kwa mpaka hapa walipofikia.
Hizi sera ambazo wameshaziweka kwa kweli ni sera za msingi katika kuendeleza hii sekta. Sasa kinachotakiwa sasa ni watu binafsi, sekta binafsi ingie kazini kuhakikisha inazitumia hizi sekta zilizopo. Sasa katika tukishaingia kwenye kazi ya kuingia mchezoni, ndio tutakapoona labda mapungufu yako wapi, hata kupendekeza kwa serikali kurekebisha baadhi ya sera ambazo zilizopo. Lakini kimsingi serikali imeshafanya majukumu yake makubwa kwenye sekta. Kazi kubwa iliyobaki ni kwetu sasa sekta binafsi kutumia hizi fursa zilizopo. Sasa huko njiani ndio tunaweza tukaanza kuona ni vitu gani ambavyo labda serikali inaweza ikaongezea nguvu. Sisi kwa sasa hivi ofisi zetu ziko Dar es Salaam pale jengo la Golden Jubilee ghorofa ya 4, na namba zetu za simu, namba za simu za pale ofisini kuna hii ya mobile namba 0746 848 301. Hiyo ndio hotline ambayo tunaweza tukawa tunapatikana, lakini vile vile kwenye mtandao wetu wa www.orbit.co.tz tunaweza tukapatikana kwa maelezo zaidi.